So far so good, mabao 2-1. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Young Africans ambao ulionyesha, tumetazama test ya namna gani hasa kwa Yanga katika ule mchezo ambao umetamatika Afrika Kusini siku ya Jumamosi pale pasi na shaka.
Yeah, mchezo ulikuwa mzuri na tumeona test ya wachezaji, namna Yanga walivyoweza kucheza na namna ambavyo waliweza kumaliza mechi. Kuna vitu viwili ambavyo ni vya msingi zaidi nimeweza kuvingamua kwenye ile mechi baina ya Yanga na Augsburg, technically and physicality. Ufundi na utimamu wa mwili wa mchezaji mmoja mmoja ni vitu ambavyo kwangu nimeviona kama vya msingi sana. Ukiangalia namna wachezaji wa Yanga walivyokuwa wakikutana kwenye 1v1 na wachezaji wa Augsburg, unapata picha kwamba utimamu wa mwili wa wachezaji wale wa Augsburg ulikuwa una daraja kubwa la utofauti na wa Young Africans, na hii inaashiria ama inakupa picha kwamba ni kutokana na sehemu ambayo wanatoka. Wanatoka kwenye taifa ambalo Ukitaja ligi tano bora barani Ulaya huwezi ukaiacha Bundesliga.
Bundesliga.
So kama ni ligi namba 5 bora barani Ulaya itakupa quality ya wachezaji ambao ni tofauti zaidi na timu ambayo inatoka ukanda wa Afrika, tena ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hicho nimekiona kwa asilimia ama kwa baadhi ya moment au movement za 1v1. Ni pale ambapo unataka umkabe mtu, namna ambavyo anaweza akakuwekea mwili akachukua mpira kirahisi na namna ambavyo wanaweza kucheza. So walicheza vizuri sana Yanga kutokana na level, na walicheza vizuri zaidi kipindi cha pili. Yaani kwa mtazamo wangu kipindi cha pili kilikuwa ina impact kubwa zaidi, lakini pia impact hiyo ilisababishwa na Augsburg wenyewe. Unajua first half ile walibadilisha kikosi chote.
Ndio.
Chote.
Kwa hiyo pia kuna test ambayo ilifanyaje iliweza kukupa hiyo test ya Yanga namna gani ambavyo wanaweza kuwa bora. Moments za kufunga magoli, unaona kabisa magoli yalivyofungwa unasema yes, hii ni quality. Hii ni quality, lakini ukija kwenye mchezaji mmoja mmoja nadhani hapo ndo ambapo sasa unaweza kuanza kumention na kuelezea, lakini kiujumla Yanga walikuwa na mchezo mzuri.
Sawa kiungo. Sawa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.